Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Levania Levocatus, natoka Sinza. Ukweli hapo mwanzo nilikuwa nasumbuliwa na tatizo kubwa sana. Nilikuwa sijawahi kuona bleed, yani kama miezi 8 ambazo zimepita nilikuwa sioni bleed. Sikujua tatizo ni nini ambalo linanisumbua. Nilihangaika kusali madhabahu huku na huku, nikawa sioni mafanikio. Basi nikajikuta kwamba nimekata tamaa, nikasema mimi ngoja nirudi wapi nyumbani kwa wazazi, kwa sababu hata wazazi nilikuwa sijaambia chochote kuhusu tatizo langu. Nikaa nimemwambia dada, mimi narudi wapi Kigoma? Akaniambia una matatizo gani? Nikamwambia hamna, kwa sababu nimeona dada ni mtu Mswahili Mswahili sana. Nikamwambia mimi sina tatizo lolote. Akawa ananiuliza mdogo wangu, kwa nini unasali sana kila madhabahu wewe na? Nikamwambia hamna, nimeamua tu kusali. Akasema hapana, kuna kitu. Nikamwambia mimi sina kitu. Basi ndio hivyo, nikaa najiandaa na safari. Kuna siku ilikuwa kama sijui siku ya Jumatano, nikawa nimekutana na mkaka mmoja. Nimekaa chini, akaniambia dada, mbona una mawazo sana? Nikaambia hapana, sina mawazo. Akaniambia hivi, dada, Jumapili tunaweza kwenda kanisani? Nikamwambia kanisani, kanisani gani? Akaniambia kanisa liko Kawe. Nikamwambia Kawe. Nikaa nimemtajia kanisa fulani ambao napendaga kwenda kusali mara kwa mara. Akaniambia sio hapo, kuna sehemu mimi naenda, nataka nini twende. Nikamkubalia, ni mtu ambaye sikumfahamu wala nini, nikaa nimemkubalia. Jumapili tukawa tumekuja hapa tumesali. Jumatatu ndio hivyo mama mchungaji ametuombea hapa. Alivyotuombea, cha ajabu siku ya Jumatano nikawa nimeona siku zangu. Nikasema hapana, hii hapa ndoto.
Wow. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya utukufu mkuu.
Nikasema hii hapa ndoto na ni kitu ambacho nini sijakiamini. Kwa nini imetokea ikiwa ninatembea madhabahu yote na kijawahi kutokea kama hichi? Kwa nini hapa kitokee?
Haleluya.
Nikaamini tu ni Mungu wa madhabahu hapa ndo ameweza nini kunisaidia. Nikawa nimemwambia dada ukweli, mimi kutokana na vyote ambavyo mimi nilikuwa nasali, mimi yani imepita miezi 8 sijawahi kuona siku zangu na sijajua tatizo nini. Akasema kwa nini umekaa na siri kwa muda mwingi? Nikasema hapana, kwa sababu nitaka nile na nini tatizo langu, kwa sababu hajawahi kunitokea toka nizaliwe. Lakini sasa hivi na nimekombolewa, naamini kwamba nitaendelea kukombolewa kupitia kanisa hili hapa.
Wow. Piga makofi kwa Yesu. Mpigie Yesu makofi jamani. Hayatoshi.